Mama mtu.
Be.
Mimi nishastendia mazingira, kila kitu fresh hapo. Room nishalipia, kwa hiyo mimi naomba tuende tukamalize.
Shem, tawasiliana.
Ah, sawa.
Oya, mwanangu. Kama vipi mimi nitakucheki afu dakika za mwisho ile fresh mwanangu.
Usijali kuhusu hilo mwanangu, kuwa na amani.
Shega basi dua.
Aisha mwanangu. Asante. Umepika chakula kizuri kitamu hicho. Hadi raha.
Aya mama, nitakuwa nakupikia kila siku.
Eti eh? Asante mwanangu mzuri.
Huu utaratibu umeanza lini? Mimi kule nimeandaa chakula cha watu wote na nyie mmeenda kuandaa chakula chenu. Hamuoni kama ni uharibifu?
Sikiza hivi nikwambie kwa taarifa yako. Sisi hatuwezi kula chakula unachokiandaa wewe kwa sababu tu wewe ni mchawi. Chakula huwezi kukipika mpaka uweke malogologo kibao, madawa, makolokolo kibao, makongo, madude. Ili mradi tu umtulize Sarungi. Sasa macho Sarungi ndio aendelee kula makolokolo. Sisi hii hatuwezi kula. Chakula chetu ataandaa Aisha yupo. Umenielewa vizuri?
Hivi wewe mama una nini kwani? Mbona nimejaribu sana kujishusha kwako, nimejaribu kukuonyesha kama nimeachana na hivyo vitu, nimefanyaje? Wewe uchawi umenifuma lini na uchawi mimi? Nimekuomba msamaha mara kibao lakini hutaki kunisamehe. Wewe unataka nini?
Mimi sitaki unifanyie chochote. Na wala hata ulikuwa ombi msamaha. Najua kabisa ilikuwa ni maigizo. Kama ile ya Johari na Kanumba. Si unanielewa vizuri? Ila tu unatakiwa unielewe nilichokuambia. Sitaki uniandalie chochote au tuandalie chochote mimi na familia yangu. Tutaandaa wenyewe kila kitu. Kuhusu maji, sijui vitu vyote vya ndani, juisi, matunda, chakula. Unachokiandaa wewe, kula na hao watu wako. Vya kwetu ataandaa Aisha binti yangu yuko hapo, anaweza kila kitu kufanya. Kwa sababu naelewa kabisa na ninafahamu shetani huwaga anakuwa ni shetani tu, hata siku moja hawezi kuwa malaika.
Kiukweli we mama, haueleweki hata kwenye dunia. Wewe ni mtu wa aina gani? Wewe mtu mwema sio mwema, mtu mbaya sio mtu mbaya. Yaani kiufupi haueleweki. Sasa mimi si shetani, subiri tuonyeshane ushetani. Acha nikuonyeshe ushetani wangu ulivyo, afu tuone utaniita nani.
Huna cha kunionyesha, nenda kibwengo mkubwa. Unionyeshe mimi kitu gani umri huu? Eh? Pambana na hali yako. Wewe kwa akili yako mimi utaniloga? Ehe. Ulinishinda wakati nakuja kwa mara ya kwanza, utaniweza sasa hivi nakuja kwa mara ya pili? Hiyo imekula kwako mwanangu. Ulikolalia mimi nilishaamka miaka mingi, karibia 40 ilishapita tangia nimeamka. Kwa unajisumbua bure.
Mama, lakini mimi naona Daipi kama kajirekebisha, katambua makosa yake, kwani usimsamehe?
Hapana mwanangu. Siwezi kumsamehe kirahisi. Happy ni mshenzi. Happy sana sana kwamba ni nyoka. Yaani ile ushakuona mtu anaishi na nyoka ndani bila kumjua nyoka mwenye sumu kali. Ndio sisi tunavyoishi na Happy. Lakini bahati nzuri mimi jicho langu la tatu limeona kwamba humu ndani kuna nyoka tena mwenye sumu kali. Nimsamehe kirahisi? Mtu anafanya zoezi la kutaka anamwekea mume wake sumu, sasa nimsamehe kirahisi? Eh? Anampa mume wake makorokoro tu ya mambo ya ajabu ajabu, kakako anakuwa kama mwehu, nimsamehe kirahisi rahisi? Sio hivyo Aisha mwanangu. Huyu lazima anyoke. Nitamnyosha kama yule mwalimu wa Kiswahili. Tuendelee kula ugali wetu mwanangu, achana naye.
Mwanangu Sarungi, naona sasa huu ndio wakati wa wewe kuoa mke mwingine. Na mwanamke ambaye mimi nilikuwa napenda ungemuoa ili nipate amani ya moyo ni Aisha. Aisha anastahili kuwa mke wako.
Mama, hichi ambacho unachokizungumza umefikiria mara mbili, lakini mimi naanzaje kumuoa Aisha? Na kitu kingine mama, mimi bado na ndoa yangu na mke wangu na nampenda. Sawa, kuna vitu vimetokea, ni vingi sana, lakini mimi naamini sasa hivi anajifunza na anajutia kwa kile ambacho alichokifanya. Kwa hiyo tungempatia muda, kila kitu kitakuwa sawa, atajirekebisha na hivi vitu vyote vitaondoka. Lakini kusema mimi hapa sasa hivi niwe mwanamke mwingine, sio Aisha tu, mwanamke mwingine yoyote, hicho kitu mama hakiwezekani kwa sasa hivi. Na wewe fikiria hichi ambacho unachoniambia hapa, kwa mfano ndo nakisikia sasa mke wangu, yeye atajisikiaje?
Una matatizo gani? Akili yako inafanya kazi kiasi gani? Eh? Akisikia ndio nini sasa? Wewe bado unamwogopa huyo Happy? Bado tu unamfikiria huyo huyo, akili yako imeganda kwa Happy mpaka kisha umetoa roho yako, umezikwa kaburini, mimi nipita nadhalilika ndo. Oh. Mangapi amekufanyia? Wamekunywesha sumu yeye na mama yake ili ufe. Wamekuloga zaidi ya kukuloga. Bila mimi mamako kuwepo duniani sijui ungekuwa ni mtu aina gani. Wanachokilogea mimi sikijui, kwa sababu hata ukifa nyumba haichukui, jina la hati sio la kwake. Na nyumba umemoa kaikuta. Haya, kazini atapewa yeye kitu gani? Hawezi kupewa chochote. Lakini bado anakuloga tu ili yeye afanye starehe kuishi na wanaume zake. Napokusisitiza kwamba wewe mwanamke mwingine ninamaanisha. Na mambo mengi sana, mimi ni mtu mzima. Siwezi kuyasema yote, atakuumiza mwanangu. Lakini kama nataka mimi niwe na furaha na niwe na amani ndani ya maisha yangu arobaki hapa chini ya jua, umuoe Aisha.
Na kusikiliza kwa vitu vingi sana, na wala sijawahi kukupinga hata siku moja. Lakini kwenye hili ambalo lililoniambia sasa hivi siwezi kulifanya. Yaani haitowahi kutokea na haitotokea kamwe. Mimi bado nampenda sana mke wangu.
Najua sio akili yako. Happy bado anaendelea kucheza na maisha yako. Ila nitapambana naye mpaka tone la mwisho. Lazima mtoto wangu utoke kwenye mikono ya Happy na mama yake.
Hivyo mume wangu, huo malaya utaacha lini? Umetoka hapo umesema nafuata mboga na unga, na shangaa narudi mikono mitupu. Ndio tayari ushaenda guest, umekutana na huyo anifa wako, umekula chipsi na kuku. Mimi nyumbani hapa mniacha na njaa. Nikale wapi mimi? Au nikale kwa bibi yako? Nisikilize nikwambie mume wangu. Mimi nishachoka maisha ya kushinda na njaa. Kama vipi niruhusu nikadange. Maana ndio sasa unachokitaka wewe.
Mke wangu, huko nilipotoka nilipata matatizo. Sikupenda kurudi hivi. Nilipata matatizo na ndio maana nimerudi sina chochote kile. Alafu kitu chengine nishakwambia sio mara moja wala mara mbili, chunga mdomo wako. Utakuja kukukosti na kukuponza. Punguza hilo gubu. Hili ni onyo la mara ya mwisho nakwambia. Kwa wakati mwingine utauona upande wangu wa pili.
Hii ni mwanaume mwingine bana. Kuolewa nao basi tu. Yaani sasa hivi tukitaka kuolewa tuangalie na naniliu. Namba za kwenda kuolewa, sio kuolewa olewa tu na namba zingine hata hazieleweki.
Aisha! Aisha! Njoo mwanangu.
Natoka kidogo, kuna vitu unapata hapo mbele. Kwa hiyo tabaki hapa, naomba uwe makini sana. Sawa?
Sawa mama.
Uwe makini sana na huyo kifurugobe wa ndani. Si unamjua tabia zake. Na chakula hakikisha unapika wewe mwenyewe chakula cha kaka yako. Na ikiwezekana chakula ukipakua kakificha kule chumbani kwetu. Akirudi saluni kama bado sijarudi, letee chakula hapa sebuleni ale. Asikuguse yule jini yule.
Mama. Wewe mwenyewe unamjua kabisa dada jinsi alivyo. Nitaweza kweli?
Ah, bwana wewe. Utaweza. Nilivyoondoka ulipambana mpaka nimefika hapa kuta mambo yako sawa. Eh? Nakuamini Aisha, unashindwa kitu gani? Na najua kabisa kwamba una uwezo wa kufanya kitu chochote kwa ajili ya Sarungi. Si ndio?
Haya mama, basi tafanya hivyo.
Ah, sawa nakuamini.
Haya basi usichelewe basi kurudi. Si unajua sina mtu wa kuongea naye.
Ah, sichelewi, sitochukua muda sana. Naweza nikarudi kabla hata Sarungi hajarudi. Usihofu.
Haya mama.
Ah.
Karibu pita. Vipi mwenzetu, una shida gani? Au ni mmojawapo malaya mume wangu?
Naitwa Maila, ni askari polisi kutoka kituo cha kati. Nimekuja hapa, nina maongezi na mume wako. Kwa hiyo naomba utupishe.
Kumbe ni askari. Katika mdomo kitatuponza. Ila askari ni kwema lakini.
Ndiyo kwema.
Hivi wewe ni nani aliyokuelekeza nyumbani kwangu? Na ni kipi kilichokuleta nyumbani kwangu?
Kuna matukio ambayo si ya kawaida ambayo yanaendelea. Watoto wadogo wanabakwa, watu wanaibiwa na kadhalika.
Kwa hiyo mimi ni askari msaidizi au mimi ndo nawajua hao wahalifu wanaofanya hayo mambo?
Hapana, nimekuja tu hapa kukupa onyo. Kama naona unahusika na hili, ni bora tu uachane nayo. Na kama nikibaini kuwa unahusika na hili, sitojali wewe ni nani kwangu, ila sheria itafuata mkondo wake. Mimi naondoka.
Kwa heri, na sitopenda kwa wakati mwingine nikuone tena nyumbani kwangu. Na kama itakuwa una maongezi na mimi, ni bora ukaniita private, lakini sio kuja hapa nyumbani kwangu. Safari njema.
Wewe unaenda wapi na hilo hotpot? Maana hilo ni hotpot la kumwekea chakula mume wangu.
Naenda kuhifadhi chakula cha kaka. Mama aliniambia nikimaliza kupika nikaweke chumbani kwangu, akija nimpe.
Kwa nini?
Mimi sijui, mama aliniambia tu hivyo.
Peleka. Ukimaliza njoo sebuleni na maongezi na wewe. Kaa chini tuongee. Aisha, nafikiri unajua kila kitu kinachoendelea humu ndani, kwa sababu tangu mwanzo wa hili sakata ulikuwepo. Na mpaka sasa hivi hili swala lilipofikia, kwa 50% wewe ni mhusika mkubwa sana kwa haya matatizo yanayoendelea, ukiachilia matatizo ya kwangu mimi na mume wangu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu Aisha. Nakuomba urudi tu nyumbani. Yaani unipishe tu humu ndani ili uniache nidili na ndoa yangu kwa amani, niamalize matatizo yangu mwenyewe.
Najua wewe ni muelewa sana. Najua unanielewa. Na kitu kingine, mimi najua kwamba wewe hauna makosa na wala hauna nia mbaya na mimi. Najua kama mamake Sarungi anakulazimisha wewe uolewe na mume wangu, ila wewe hautaki. Najua sana. Ila kama utaendelea kubaki humu ndani, basi nitajua kwamba na wewe upo kwenye hilo kundi la kutaka kuivunja ndoa yangu ili unitoe mimi uolewe wewe. Na kama ukifanya hivyo Aisha, wewe ukianzisha vita na mimi hauwezi. Wewe ni mgeni mjini, hujui ingilie wapi utokee wapi, na kumaliza ndani ya dakika moja tu. Kwa hiyo nakuomba, kama bado unayapenda maisha yako, ni bora tu uondoke. Kama haupo tayari kwenda nyumbani kwenu, mimi ile pesa ya mtaji niliyokuahidi nitakupa, mbali na mshahara wako nitakupa na nauli. Yaani wewe uende ukapange, ufungue biashara yoyote ile ufanye kwa amani kabisa, sitaki matatizo na wewe. Ila kama utaona ni sawa uendelee kukaa humu ndani, mimi sina tatizo, ila tusije tukalaumiana baadaye, na wala sitakuwa na muda wa kukusikiliza tena.
Sawa dada, nimekuelewa. Taondoka.
Asante kwa kunielewa, ila usinitafsiri vibaya. Nafanya hivi kwa sababu ya ndoa yangu tu. Kwa hiyo nenda kajiandae, ukiwa tayari utaniambia nikupe hiyo pesa.
Sawa.
Nieleze shida yako kadada.
Shida yangu mganga,
Longa.
nimekuja tena juu ya yule binti ambaye nilikuja kipindi kile ukanitengenezea dawa ile ya kumfanya awe gogo kitandani, mume wake asimpende. Ile dawa imefanya kazi vizuri sana, na yule mwanaume, yani kwa kweli matokeo nimeyaona. Yule mwanaume ni hampendi yule binti, alikuja akashtaki tena kwangu kuomba ushauri, lakini leo nimekuja kivingine. Nataka unisaidie yule binti aachane kabisa na yule mwanaume. Yaani sitaki kuwaona tena wakiwa pamoja. Nataka yule mwanaume, yani unipe dawa, yule mwanaume amchukie kabisa, amfukuze. Itokee issue yoyote ile ambayo yani haijulikani imetokea wapi, yule mwanaume amchukie na yule binti abebe virago vyake aondoke, ili yule mwanaume niweze kuwa naye mimi, ni mmiliki halali. Ndio ninachokitaka. Kwa hiyo naomba unisaidie dawa.
Hilo limeisha. Hilo tu limeisha. Hilo limeisha kabisa. Sasa nitakupa dawa hiyo inaitwa koma mkoma linyongo. Hiyo koma mkoma linyongo ni dawa ambayo inaenda kukata kila kitu. Inaenda kufanya vitu ambavyo unavyovitarajia wewe vitokee ndio vitatokea. Ngoja nikupe hiyo dawa mtoma. Shika hii hapa. Nakupa hiyo dawa hiyo. Masharti ya hiyo dawa, nataka ukamwage katika kizingiti cha mlango saa 7 mchana, na hakikisha hiyo dawa wa kwanza kuja kuikanyaga ni yule ulomtarajia. Sijui umenielewa?
Namwaga mlangoni kwao.
Mlangoni kwao ndio, na uhakikishe asikuone mtu yoyote ule. Sijui umenielewa?
Sawa, hilo limeisha. Nitafanya vile inavyotakiwa mtaalamu.
Sawa, unaweza ukaenda. Ukaenda.
Sawa,
Chenga tima chenga tiozo, mzimu alitata, mzimu alitata, mzimu alitata. Mzimu alitata.